Role yetu kama bawabu katika nchi ya Kenya ama na kwingine kote, tuna complement National Security Agency, na sisi ndio front line katika ground.
Kabisa. Naam.
Na ukiongea mambo ya hustler ama yule mtu wa chini kabisa, huwezi kuongea kuhusu mambo ya hustler bila kuanzia kwa bawabu.
Bila kuanzia kwa bawabu. Naam.
Kwa hivyo nikienda kwa mambo shida ambayo tuko naye kama bawabu katika nchi ya Kenya ni mingi, lakini nataka ni pinpoint tu kwa zile ambazo ziko common. Jambo la kwanza ni mambo ya mishahara. Mishahara ya bawabu inakontroliwa ama inakuwa controlled by the Ministry of Labor. Na tunaongelea mambo ya minimum wage. Minimum wage ni ile mshahara ya kiwango ya chini ile mfanyikazi yoyote katika nchi anatakana afanye nini? Afaidike na ama apate. Na katika nchi ya Kenya tumekuwa na mambo ya siasa katika mambo ya Labor Day. Tunatangaza mishahara tarehe 1 Mei. Baada ya kutoka Uhuru Park ama kule Nyayo Stadium, hiyo mambo inaishia pale. Kwa hivyo katika kampuni tuko nazo hali kampuni 2000 na zaidi.
Naam.
Ni kampuni chache sana ambaye ni ya foreign, ya wazungu. Hiyo ndio niko na uhakika kama mwakilishi wa bawabu nchini ya kwamba wako karibu kufikia mambo ya minimum wage. Na hizo ni karibu kampuni chini ya 5. But kampuni zingine zote maelfu hizo zote nimekueleza 1099 something there, hakuna mambo ya minimum wage. Kwa hivyo kama mfanyikazi apate minimum wage, kama mfanyikazi alipi overtime, kama mfanyikazi mazingira yake hakuna mtu anajali, wako kwa mvua na mambo ya jua, wanakaa hapo 12 hours longest shift.
Jua, naam.
Hali iko na shida. Na unajua maisha, mfanyakazi ni mfanyakazi tu. Ako na mahitaji yake, mambo ya medical, mambo ya school fees, mambo mengine, masuala mengi katika jamii. Na mahali anakaa pia mambo ya rent na mahitaji mengine kama medication. Hayo ni masuala lazima tu address sisi kama viongozi wa bawabu katika hii industry. Kwa hivyo nasema kwamba kuna challenge kubwa, mambo lazima tuangalie sisi kama viongozi wa industry. Na nikianza kidogo tu kwa mambo ya reform.
Naam. Naam.
Nataka nishukuru Mheshimiwa Rais, ameongea mambo ya task force ile ya Maraga.
Mageuzi. Naam.
Nampatia tiki.
Kabisa.
Amefanya vizuri.